Wa West TV.
Na dakika 90 za mchezo wa NBC Premier League katika uwanja wa Highland Estate kule jijini Mbeya, kati ya Ihefu dhidi ya Yanga Sports Club zimalizika kwa klabu ya Ihefu kupata ushindi wa goli 2-1 ndani ya dakika 90 na kuwa ni msimu wa pili mfululizo klabu ya Yanga anashindwa kupata matokeo mbele ya Ihefu. Wengi wanajiuliza shida ni nini kwa klabu ya Yanga kushindwa kupata matokeo katika uwanja huo, lakini ukweli ni kwamba hata msimu uliopita katika zile top 4 waliopata matokeo katika uwanja ule ni Simba Sports Club pekee. Azam alikufa pale, Singida Big Stars alikufa, lakini pia Yanga alifungwa goli 2-1 kama ilivyo siku hii ya leo, na hivyo inamfanya klabu ya Simba kuwa na nafasi nzuri sana ya kuongoza ligi siku ya kesho endapo atashinda mbele ya Tanzania Prison pale katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Dakika 90 zimemalizika, Yanga Sports Club akipoteza kwa goli 2-1 dhidi ya Ihefu kutoka pale Highland Estate, wanajiita Mbogo Maji hawa Ihefu kutoka jijini Mbeya. Tuandikie maoni yako katika sehemu ya comment juu ya hiki ambacho kimetokea siku hii ya leo katika dimba hilo la Highland Estate Mbalali kule jijini Mbeya. Je, ni Yanga amekuwa mteja wa Ihefu au ni ubora tu wa Ihefu ndani ya misimu hii miwili mfululizo mbele ya Yanga? Lakini pia kubwa zaidi ni namna ambavyo Yanga imecheza siku hii ya leo. Wengi wanasema kama kuna muda walikuwa nakabia macho, lakini ukweli ni kwamba mbinu pia za Ihefu tunaweza tukawapongeza, mbinu zao zilikuwa bora sana, zilikuwa bora mbele ya klabu ya Yanga, na ndio maana Yanga ameshindwa kupata matokeo katika msimu huu wa pili mfululizo mbele ya Ihefu. Kubwa zaidi, endelea kutufuatilia, lakini pia usisahau kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa neno.